Siku moja kabla ya Rais William Ruto kuizuru kaunti ya Taita Taveta, baadhi ya viongozi wa ODM na wazee wamezungumzia uteuzi wa vinara wakuu wa ODM kujiunga na serikali ya Rais William Ruto kama waziri, akiwamo Ali Hassan Joho na John Mbadi, huku akimwacha Seneta Johnes Mwaruma ambaye ni naibu wa kitaifa wa chama cha ODM. Sasa viongozi hao wanadai nafasi ya mmoja wao serikalini, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na siku chache baada ya Rais William Ruto kuweza kuteua baadhi tu ya viongozi wakuu katika chama cha ODM ili kuweza kujiunga na serikali yake, hasa ikiwemo pia aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, imeweza kuzua mjadala kutoka kwa watu wengi na pia baadhi tu ya wanachama wa ODM katika kaunti ya Taita Taveta na vile vile pia viongozi hivi sasa wakimtaka William Ruto aweze kukumbuka kaunti hii ya Taita Taveta na vile vile pia wakimtaka Raila Odinga aweze kumtunuku Seneta Johnes Mwaruma kama mojawapo ya viongozi wakuu katika chama cha ODM. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli zao.
Na nilisikitika sana kwa uteuzi ambao uliofanywa wa watu wa ODM. Wakati tukiangalia Coast Region kulichukuliwa watu wawili, Mombasa na Kwale peke yake. Taita Taveta ina maana kwamba Taita Taveta hakuna wasomi, na imekuwa ndio kitovu kikuu cha kila mmoja anayetoka juu anakuja Taita Taveta. Rasilimali ile iko Taita Taveta haifaidishi Mtaita. Mtaita ako na njaa, lakini mwenye kuja wa nje ndo anakula anashiba, na Mtaita anabaki tu akiwa hivyo.
Mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta alikuwa amependa Wataita sana, na hatukuwa hatuachwi nyuma. Katika makatibu wengi Wataita walikuwa wanapata nafasi hizo. Leo hii hatuoni Wataita wamesahaulika.
Hapa hatutabembelezana kwa sababu hata sisi hatuna hata nafasi yote. Tumekaa opposition miaka yote, wameingia kwa serikali. Sasa ni wakati wetu Mwaruma apewe kiti ya national chairman. Hapa hakuna request, hapa tuna demand. Hii ni haki yetu, hatutaki eti mtu yote. Jana uliona nani Babu Owino akisema ni national, ni minority leader official wa opposition. Hapa kama Badi ameondoka ni Mwaruma automatic. Hapa hatutaki chochote, na kama Mwaruma hata kwako national chairman wa ODM, basi Wataita wote tunatoka ODM.
Hatuwezi sema ati ni pongezi ODM kuenda kwa Kenya Kwanza na kupatiwa waziri ama nyadhifa mbalimbali. Ni kwamba ni bidii na haki na kikatiba ya kwamba Mkenya yeyote lazima apate kazi kwa serikali kuu, sio kwa serikali ya vyama.
Katika viongozi ambao wamechaguliwa, sijaona kijana yote ambaye amechaguliwa. Inaonyesha kwamba vijana hawako na uwezo, na kama tutakuwa tunawachukua namna hiyo, je, viongozi wajao ambao wazee wakiondoka, ambao miaka yao tunaona kwamba wanafika katika sunset, tutakuwa na viongozi wa aina gani kama vijana hawapewi experience kwa sasa?
Na haya yanakuja siku chache tu kabla ya Rais William Ruto kuweza kuzuru kaunti ya Taita Taveta ambapo anatarajiwa kushiriki katika misa ya Jumapili katika eneo la Bura. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Zaidi ya watu 100